Tisha sana. Seneta wa Busia Okiya Omtatah ni miongoni mwa walalamishi wanne ambao wamefika mahakamani kupinga utekelezaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023, wakisema haina mpango kabambe wa kuchukua ushuru kwa wale ambao hawajaajiriwa. Omtatah anashikilia kwamba ushuru huo unafaa kuwa wa hiari na wala si wa lazima. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Emmanuel To, serikali sasa imekusanya shilingi bilioni 32 tangu makato hayo ya asilimia 1.5 kwa mwajiriwa na asilimia 1.5 kwa mwajiri kuanza kutekelezwa.
Saa chache tu baada ya kutia saini sheria ya fedha ya mwaka 2023 ambayo inarejesha ushuru wa nyumba, Rais William Ruto anakabiliwa na mawimbi mengine mahakamani. Seneta wa Busia Okiya Omtatah akifika mahakamani tena kupinga sheria hiyo ya makato ya fedha za ujenzi wa nyumba nafuu. Kwenye kesi hiyo ambayo imefikishwa katika mahakama ya Milimani Jumatano, Omtatah na wanaharakati wengine watatu Blair Ngima, Benson Odiwuor na Karanja Matindi wanataka utekelezwaji wa sheria hiyo kusitishwa mara moja kwa kukiuka katiba.
You cannot take my money to build a house for another person. If the fund has to survive, let it be voluntary. And this is a Ponzi scheme to steal from Kenyans and to steal land. It's totally unconstitutional.
Omtatah akisema serikali haijaeleza ni vipi wale ambao hawajaajiriwa watakatwa ushuru huo.
Are you going to install cameras on the motorbikes to monitor how many people are being carried and so that they can report to the need like you do stamps in a factory? Will they be paying the 3%, which the employer and employee pay in this particular case, which is 1.5, 1.5? Or will they be just be paying 1.5?
The responsibility of collection Is with KRA.
Is with KRA.
And so KRA must then be able to put in measures to ensure that because there is a requirement for everybody to pay.
Mahakama Kuu iliharamisha ushuru huo mwezi Novemba mwaka uliopita, majaji wakisema sheria hiyo inawabagua baadhi ya Wakenya ambao hawajaajiriwa. Walalamishi hao pia wanasema sheria hiyo mpya inakiuka sheria ya umiliki wa ardhi ya umma na ile ya binafsi.
How will you, as an individual, buy a house built by public funds on public land? And then the private developer takes the money.
The commission has been given powers to allocate land, okay, to groups that have been disadvantaged, okay, to ameliorate their position.
Daktari Magare Gikenyi pia amefika mahakamani pamoja na walalamishi wengine kupinga sheria hiyo wakisema inakiuka katiba. Rais William Ruto anatarajiwa kutangaza bodi ya usimamizi wa sheria hiyo ya nyumba ya bei nafuu, katibu wa nyumba Charles Hinga akitangaza kwamba hadi sasa serikali imekusanya shilingi bilioni 32 tangu sheria hiyo ianze kutekelezwa mwaka uliopita.
The balance as of last night is 29 billion 473 380 473 million 380,645 and 40 cents. Okay. Okay? That is the balance. So the money is still there.
As of 19th.
As of, yes, as of 19th.
What have you done with the 2B?
We have projects that are ongoing.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Ukiyatafakari hayo mtazamaji, tuingie madukani. Muda usiokuwa mrefu tunarejea na taarifa zaidi, lakini kwanza tupate methali ya siku. Leo tunauliza, tunda zuri halikawii mtini ina maana gani? Tunda jema halikawii mtini. Tunda zuri humtamanisha kila mtu na haliwezi kubakia mtini kwa muda mrefu bila kutundwa au kuchumwa.
Methali hii inatumika kuashiria kuwa kitu chochote kizuri hakiwezi kukosa ukikitamani na kukimiliki. Kwa mfano, binti mzuri hakawii kuolewa, shamba zuri halikawii kuuzwa, nyumba nzuri haikawii kupata wanunuzi au wapangaji.